Shalom, shalom mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mzuri tunapoendelea na kipindi cha maombi, kipindi cha kujifunza, lakini pia tuna wakati mzuri tunapokuwa na kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu, kupeleka hoja. Pia tuna muda wakati, maana neno la Mungu ndicho chakula cha uzima. Karibu jioni ya leo, kabla ya muda kuzama jua saa 12 siku ya pili, ambayo ndio tunamaliza siku ya pili ya maombi tulio nayo. Nikiendelea kukuombea Mungu akubariki. Basi nimepewa jioni ya leo, ni vyema nikufundishe namna ya kuomba usichoke. Kuna watu wengi wanakata tamaa katika kuomba wanapofika kwenye maombi, na hasa wanapokutana vitu, anasema nimechoka, siwezi kuomba tena. Lakini nataka nikwambie, nikukumbushe neno hili hapa. Hebu jifunze kwa mambo yaliyoandikwa ndani ya maandiko matakatifu katika neno la Mungu. Biblia inatuambia wako watu hawakukata tamaa kuomba, wako watu hawakuchoka kumwambia Mungu. Pamoja na mambo, na leo tunakumbushwa mimi na wewe tusichoke kuomba, tusichoke kumwambia Mungu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, nikwambie, pamoja na vita na changamoto unazopitia, si kwamba Mungu hazioni. Hapana, Mungu anaziona. Mungu anajua tabu zako, Mungu anajua shida yako, Mungu anajua shida yako, anajua changamoto na anaweza katatua matatizo yako yote. Hebu karibu tuombe pamoja, karibu tujifunze. Tunapoendelea tujifunze neno hili hapa fupi katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tujifunze nini Mungu anatuambia hapo. Niombe msomaji unisomee kitabu hicho tupate kuelewa nini, halafu nitakueleza tunaendelea namna gani na ni maombi gani natamani jioni ya leo tumwambie Mungu. Jioni ya leo tuungane mimi na wewe ili tusikate tamaa, maana anasema walipo wawili watatu kwa ajili yangu, nami nitashuka nitakuwa katikati yao. Hivyo nahitaji mimi na wewe tuungane, lakini hatuwezi kuungana pasipo kuunganisha na neno. Neno ndio dira yetu, neno ndicho chakula kinachotupa nguvu, neno ndicho chakula kinachotupa kushinda yote. Hivyo karibu tujifunze pamoja. Niombe msomaji nisomee hicho kitabu, tuelewe mstari wa kwanza hadi wa 5, Luka 18.
Akawaambia mfano
Akawaambia mfano
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba siku zote,
wala msikate tamaa.
wala msikate tamaa.
Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani,
Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Na katika mji huo kulikuwa na mwanamke mjane
aliyekuwa akimwendea endea
alikuwa akimfuata mara kwa mara,
akisema, nipatie haki na adui wangu.
akisema, nipatie haki e adui yangu.
Naye kwa muda alikataa,
Na yeye kwa muda akakataa sana,
alafu akasema moyoni mwake,
lakini ndani ya moyo dhamiri ikamwambia, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
lakini kwa sababu mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake,
nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
asije akanichosha kwa kunijia daima. Barikiwe na Bwana. Sikiliza, Biblia inatueleza mstari wa kwanza kwamba inatupasa, Yesu anafundisha wanafunzi wake na makutano kwamba inatupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Akatoa mfano kwa huyu mama, alizulumiwa mali zake, lakini yeye, wengine walichoka kwa vitisho, labda kwa kusingizia, wakati ila yeye akaamua, hapana, siwezi kudhulumiwa haki yangu, ninafuata haki yangu. Sikiliza, akamwendea yule akida, yule akiwa ni mgawanyi wa mali, yuko juu ya zile mali za watu, akanamfuata, nipe mali zangu. Akawa anamfuata mara kwa mara. Yule baba dhamira ya moyo ikachoma, akasema, japo simjui Mungu, simchi Mungu, nitampatia hii fedha huyu mtu ili asije akanijia daima. Sikiliza mtu wa Mungu mtakatifu, inawezekana ni kweli wakati unaenda kudai haki yako, kuna mahali umezuiliwa. Kuna mahali vikwazo vimeinuka, kuna mahali vita zimeinuka, vitisho vimekuja, pengine umefiwa na mmeo, umedhulumiwa mali zako na ndugu zako.
Pengine wanakutishia kukuua, unaogopa kwenda kudai. Umeenda serikalini, fedha zimedhulumiwa, unaenda kudai haki imenyang'anywa. Lakini sikiliza, liko jibu jioni ya leo, liko jibu. Nisikilize unayosikia, ukiwa nchi zoyote ile ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ni ndani ya bara la Afrika, Asia, Ulaya, nisikilize nakwambia, jioni ya leo usichoke kumkumbusha Mungu. Ndani ya maombi tuliyo nayo ni maombi yenye nguvu, ni maombi yaliyo na utukufu, ni maombi ya kuchukua, ni maombi ya kudai, ni maombi ya kumwambia Mungu, wako watu ambao wametudhulumu, kuna haki yetu. Haki yako iko wapi? Amani ya moyo iko wapi? Furaha ya ndoa yako iko wapi? Furaha ya kazi yako iko wapi? Faida ya mshahara wako iko wapi? Pengine umetishwa na mambo usiyoyajua. Naomba usimame, niko pamoja na wewe, hata kama umechoka, hata kama una magonjwa. Yawezekana magonjwa yanakusonga, yawezekana vita zinakuvamia, yawezekana majaribu ni mengi, lakini hebu inuka uone mkono wa Bwana. Simama uone nguvu za Mungu, simama uone muujiza wa Mungu. Mungu anakwenda kutenda nini katika maombi haya? Liko jibu la maisha yako, liko jibu. Oh, haleluya! Nataka nikwambie, yako majibu yasiyo na kipimo. Upo muujiza unakwenda kutokea, haki yako inaenda kupatikana, maana Mungu ametuambia, yeye amesema tusichoke kumwendea, tumwendee, tumwendee, twende tuojiane naye, twende tuzungumze naye. Niliwaambia nilikuwa kwenye maombi ya rehema. Leo tuna maombi ya kuzungumza na Mungu, kumkumbusha, kumweleza haki zetu, nini kimedhulumiwa, afya yake imetekwa, watoto wako wametekwa, wanasoma lakini hawapati kazi, wameishia kuolewa, wameishia kuvuta bangi, wameishia kuishi maisha ya ovyo. Ni haki yako imedhulumiwa, watoto wako wametekwa, sio wa kwako, sio wa kwako ulio nao, wa kwako wametekwa. Hebu fanya kumwambia Mungu awatoe katika vifungo vya gereza ndani ya maombi. Juu ya neno hili, simama uone mkono wa Bwana. Jioni ya leo nataka nisimame na wewe, nataka niende kuomba na wewe. Sikiliza mahali ulipo, ukiwa unaumwa, unaposikiliza ama kutizama video hii, naomba ufunike macho yako, kisha waza moyo wako, achilia moyo, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Naomba uachilie moyo wako, naomba uachilie moyo wako, uachilie moyo wako, uachilie moyo, uachilie moyo jioni ya leo, kisha wahamisha katika ulimwengu wa mwili, nenda katika ulimwengu wa roho, safiri katika ulimwengu wa roho, oh, viwango vingine, safiri kwenye viwango vya ulimwengu wa roho. Waza nini nataka kumwambia Mungu. Hebu zama kwenye ile hitaji ulionalo, zama kwenye hitaji ulionalo. Oh, haleluya! Zama kwenye hitaji ulionalo, Bwana anaenda kufanya. Zama kwenye hitaji hilo, zama kwenye hitaji hilo, Bwana anaenda kutenda, Bwana anaenda kuachilia muujiza, Bwana anaenda kuachilia neema yake katika jina la Yesu. Mungu uliye juu mbinguni uwezaye kutenda, ninaachilia neema jioni ya leo. Baba, ninahitaji neema yako. Umetupa neema ya kuwepo kwenye maombi nyakati zote, masaa yote, ni kuombea watakatifu, kuombea mahitaji. Bwana, Ayubu kamwambia aende kuwaombea wagonjwa na wapone, na hali yeye ni mdhaifu, na alipowaombea akapata uponyaji. Ndivyo nami mtumwa wako nimesimama mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi, juu ya kuomba haki ya huyu mama aliyepokonywa uzao wake, juu ya kuomba haki ya huyu baba aliyepokonywa ajira yake, juu ya kuomba haki ya huyu binti aliyepokonywa mchumba wake, juu ya kuomba haki ya huyu kijana aliyepokonywa mchumba wake, juu ya kuomba watumishi wako waliolala huduma, juu ya kuomba juu ya huyu mama aliyelala ni mgonjwa na amepokonywa hawezi kuongea. Jioni ya leo.